Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amezindua utalii wa chakula huku akisema kwamba utalii wa kutembelea kwenye hifadhi pamoja na mbuga sio pekee, bali kuna aina nyingi za utalii hapa nchini. Ndumbaro ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati wa uzinduzi wa eneo ambalo litakuwa linatoa huduma ya utalii wa chakula pamoja na huduma nyingine mkoani Arusha, huku akiwataka wawekezaji wa ndani kuendelea kuiga mfano ambao utasaidia katika kukuza utalii.
Kwetu sisi brandi hii iko associated sana na utalii. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa wazo hili zuri. Hii ndo azma ya serikali ya Mama Samia kuhakikisha kwamba sekta binafsi inasonga mbele, na tumeona sasa utalii umeanza kufunguka kidogo, na shughuli kama hizi zitafanya utalii ukue zaidi. Kwa hiyo ni wazo zuri, lakini muhimu zaidi ameweza kutoa ajira hapa kwa Watanzania wa kutosha, wakiwemo wanawake na wanadada ambao wametoka kwenye mazingira tofauti. Hilo nalo nimpongeze, ni jambo la kipekee, ni watu wenye moyo ndio wanaweza kufanya jambo kama hilo.
Okay, labda pengine mtu anaweza kajiuliza huo utalii wa chakula ni upi na labda ukoje, kwa sababu wengi wamezoea utalii labda kwenda kwenye mbuga.
Utalii ni mpana sana. Sisi hapa kwa sababu tuna wanyama na watu wanakwenda kwenye mbuga, lakini niseme tu kwamba utalii ni kwenda sehemu, kwenda kuburudika na kitu ambacho unakipenda, iwe wanyama, iwe bichi, iwe michezo, iwe utamaduni, iwe mila na desturi, ikiwemo chakula. Kwa hiyo hapa sasa tumejionea vyakula zaidi ya 50 vya aina mbalimbali. Kwa hiyo hiyo nayo ukitaka kuja kuviona hivyo vyakula ndio utalii wenyewe. Kula hivyo vyakula ndio utalii wenyewe. Kuburudika navyo ndio utalii wenyewe. Ndio maana tunaita utalii wa chakula. Kwa hiyo naamini hata wewe leo hapa umeburudika na utalii wa chakula. Yeah.
Pengine Mheshimiwa Waziri, kwa nchi yetu ya Tanzania na wewe ukiwa kama waziri mwenye dhamana ya maliasili, tumeona kuna maeneo mbalimbali ambayo yanadili na kuhusiana na kupika hivi vyakula haswa vya asili. What's so special ambayo umeiona hapa na nini rai yako kwa Watanzania?
Vyakula hivi viko vingi. Na watu wanapika sehemu mbalimbali. Nilichokiona hapa, moja ni uthubutu. Uthubutu wa kuichukua bidhaa kutoka huko vijijini nyumbani na kuileta sokoni. Huo ni uthubutu. Watanzania wengi hatuna uthubutu. Vyakula ulivyoviona hapa vingine vinapatikana majumbani kwetu, vijijini kwetu, lakini nani anajua? Inawezekana chakula kinatoka kule kwangu mimi Songea. Nani anajua hapa? Tumeona hapa kuna makande na vyakula vingine, na tutamuongezea brandi nyingine za vyakula mbalimbali ili aweze kuwa nzuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ni special ni mandhari mazuri yaliyotengenezwa hapa. Kila aina ya mtu unaweza ukamaccommodate hapa. Mimi leo nimekuja waziri, niko comfortable sana. Kuna maeneo mahususi ya VIP. Kuna maeneo mahususi kwa ajili ya watu kukaa watu wachache. Mkao mnaongea kwa privacy kabisa. Kuna wifi inapatikana hapa. Lakini ukitaka sehemu yenye mziki na baa na vijana kujirusha ipo. Vyakula vya aina zote vipo. Kwa hiyo kusema kweli ni mara yangu ya kwanza kutembelea eneo zuri kama hili. Mimi hapa nimepata supu. Nimepata supu ya kongoro nzuri sana. Mimi ni mpenzi wa supu ya kongoro, lakini niliyokula hapa sijawahi kula kama hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kama kweli huu sasa ni utalii wa chakula.
Asante, mimi naitwa Richard, mkurugenzi wa Royal Momos Brands. Kikubwa kilichonifanya nibuni, mimi nimekuwa kwenye sekta ya utalii kwa muda mrefu kiasi. Nikabuni kwamba kuna wageni wengi wanatoka nchi mbalimbali, wanapenda kula vyakula vya asili, lakini namna gani ya kupata ni ngumu, kwa sababu hoteli zetu kubwa huwezi kukuta chakula cha asili hata mmoja. Watalii wengi wanapenda kula mitaani, wanataka kujichanganya na maisha ya kwetu ya Kiafrika, lakini hawapati. Ndio maana nikasema kwa nini tusiwe na sisi na ubunifu ya kuwezesha kuhakikisha vyakula vyote vinavyopatikana nchi yetu tunaweza kuitumia ili hata Wageni foreigners waweze kuipenda na ili tuweze kuiuza na wapate kujua kwamba product zilizoko Tanzania ni kubwa. Unaposema vyakula ni viko aina mbalimbali. Kuna ng'ande, kuna kutoka Wachaga, kuna mtori, kuna mbuzi tekenya. Ukisema mbuzi tekenya hapa Arusha hawajui, lakini chakula ambacho inaandaliwa kwa aina ya tofauti ambayo hapa Arusha peke yake, sijui sehemu zingine, lakini naamini inapatikana hapa peke yake. Nimewaleta wataalamu kutoka sehemu mbalimbali waliobobea ili waweze kupata fikra nilionayo mimi na mke wangu kuhakikisha kwamba zile tunazodhani kwamba wateja wa ndani na wa nje wanaweza wakaipenda, tunaweza tukafanya. Na kweli wengi, hata baadhi yenu mlishaonja chakula cha hapa, mnaweza mkatolea mfano na sehemu zingine kwamba zikoje.
Vipi kuhusiana na ishu ya umbali, kwa sababu tumeona mko mbali na mjini, hamuoni kama mtakuwa mnakosa wateja wa katikati ya mji kwa sababu ya usalama na vitu vya namna hiyo? Unawahakikishia vipi Watanzania?
Well, kikubwa kwanza hapa sio mbali, kwa sababu hapa ni center. Ukiangalia katika jiografia ya mipango mji wa Arusha, hapa ni katikati, ni center ya biashara. Na ndio maana unaangalia kwamba Waarusha wengi, wana Arusha wengi hawana pa kwenda kustarehe, hawana sehemu ambayo hapa families wanakuja, private wanakuja. Ndio maana ukiangalia kila siku tangu tumeanza juzi na leo ni grand open, kila siku inajaa, na nyinyi ni mashahidi. Na parking zipo za kutosha, zaidi ya gari 500 zinapata parking hapa, na watu wana space za kutosha.